Bwana Yesu asifiwe. Leo tena ni Jumatano ambayo tunakwenda kujibu maswali ya wasikilizaji. Maswali mengi ni marudio marudio. Ningeshauri tu kwamba ni vizuri kufuatilia masomo yetu kwa sababu maswali mengi huwa najibu kwa kurudia. Unarudia, unajibu, unakuta tena mtu mwingine anauliza, analeta swali hilo hilo. Sasa inakuwa ni kazi wakati yako mambo mengi kushughulika na jambo moja. Basi Mungu akubariki. Tunaanza na swali la ndugu anaitwa Michael au Mikaeli Michael. Yeye anauliza swali kutoka Marko 9 mstari wa 42. Hilo andiko limejirudia, lipo katika Mathayo, lipo katika Luka. Ni neno lililoandikwa na waandishi wengi. Linasema, atakayemkosesha mmoja wa wadogo hawa afungiwe jiwe shingoni na kutupwa katika kilindi cha maji au baharini. Swali linakuja, wadogo hawa ni akina nani? Hawa wadogo ni akina nani? Kulingana na mafundisho ya Yesu Kristo katika Injili zake zote, ukisoma Mathayo sura ya 10 mstari wa 40, wadogo ni watumishi wale aliokuwa anatembea nao, wale mitume aliokuwa anatembea nao, mara nyingi aliwaonyesha kama ni wadogo. Ndio wadogo. Kuwa mtumishi wa Mungu unafanyika kuwa mdogo, sio mkubwa. Neno hili limetumika katika Biblia kwa maana mbili. Sehemu nyingine limemaanisha washirika wachanga, lakini sehemu nyingi limetumika kama watumishi wa Mungu. Yesu alipokuwa anaongea, aliongea na watumishi wake, wale wanafunzi wake kama ni wadogo. Anasema atakayemnywesha kikombe cha maji mmoja wadogo hawa, alikuwa anazungumza ni mitume wake ndio wadogo. Ukichukua neno hili ukaenda hata Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, anazungumza anasema nawaandikia watoto, manake ni wadogo, jilindeni. Anafundisha na watu, anaongea na watoto. Kwa hiyo Yesu anaposema fungiwe jiwe, alikuwa anaongea na nani? Alikuwa anaongea, anahusu hao wadogo, ni wale watumishi. Ingawa kibinadamu unapokuwa mtumishi wa Mungu unajifanya kama ndio mkubwa, lakini Biblia inasema wewe umekuwa mdogo. Swali la pili hapo hapo anasema ina maana gani sasa kufungiwa jiwe shingoni na kutupwa? Kufungiwa, unafahamu kila mtu tunasema kwamba jiwe likienda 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 ndani ya bahari haliwezi kuelea. Jiwe likitumbukia kwenye maji halielewi, linazama moja kwa moja. Lakini mwanadamu akitumbukia baharini au kwenye maji atakaa kwa muda, lakini ataelea. Kufungiwa jiwe manake asielee, abaki huko huko chini. Sasa ina maana gani? Alikuwa na maana kwamba kweli wanaowakosesha watoto wadogo tuwatupe ndani ya bahari ili wasielee, wazamie huko huko. Alikuwa anamaanisha kwamba adhabu yao ni kubwa. Adhabu yao ni kubwa, kuwakosesha watumishi wa Mungu bila sababu, kuwakosesha kwa makusudi watumishi wa Mungu na wakosesha. Watumishi wengi wamepoteza huduma zao kwa sababu ya watu fulani fulani. Hata huduma zimekuwa ngumu. Kuwakosesha watumishi wa Mungu kwa makusudi, adhabu ya watu hawa ni ngumu, ni kubwa. Ndio maana nasema wazame kwenye maji. Ule ni mfano, sio kwamba tukawatumbukize baharini. Wazamishwe kwenye maji, wasielee, wasiinuke. Ni hatari sana. Hasa ndiyo maana yake. Swali lingine linatoka kwa ndugu anaitwa Elieza Mwanyika. Nadhani anatokea Mwanza. Yeye amehoji kuhusu Mithali 8 mstari wa 22 mpaka 36. 22 mpaka 36 Lakini mimi nadhani sura hii inahusu jambo moja, sura nzima tangu mstari wa kwanza. Sitaenda kusoma kwa sababu mistari ni mingi. Sura hii ina mistari 36. Swali lake ndugu Elieza Mwanyika anasema, haya maneno aliyasema, maneno haya ni nani? Ni nani aliyeyasema maneno haya katika Mithali sura ya 8, na yanamaanisha nini? Swali hili nadhani limetokana kutokana na kutokukubaliana kuhusu Mungu ni mmoja. Ndio maana limezua neno hili kwamba hili inatokana na sababu hiyo, kwamba hakubaliani na Mungu mmoja. Mbona huyu anayesema hapa ni nani? Nataka nikudokeze tu mistari michache alafu nitoe maelezo kwa ufupi. Sura ya 8 ukisoma mstari wa 4 anaanza maneno haya: enyi watu nawaita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu. Maneno haya waliokuwa naambiwa ni wanadamu, wanaambiwa wanadamu, wewe na mimi na wengine. Wanadamu ndio wanaoambiwa. Enyi wajinga, fahamuni werevu, nanyi wapumbavu mpate moyo wa kufahamu. Sikieni, maana nitasema yaliyo mazuri. Anaendelea kusema, nitakwenda kujibu ni nani aliyekuwa anasema haya. Lakini swali la kwanza, waliokuwa wanaambiwa, wanaambiwa nani? Wanaambiwa wanadamu. Aliyekuwa anasema ni nani? Ni Mungu ndiye anayesema na wanadamu, ni Mungu mwenyewe. Ameendelea kusoma, kusoma sura hii yote, na niende mstari wa 14. Shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Kwa msaada wangu wafalme humiliki, na wakuu wanahukumu haki. Kwa msaada wangu wakuu hutawala, na waungwana, naam, waamuzi wote wa dunia. Sasa huyo ni nani anayesema maneno haya? Ni Mungu. Na wapenda wale wanipendao, mstari wa 17, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Ni Mungu anasema. Unaweza kuendelea kusoma, lakini niruke nisome mstari wa 23. Na alitukuka tokea milele. Yaani tangu mwanzo, tangu mwanzo, tangu awali nalitukuka, kabla haijakuwako dunia. Manake nilikuweko kabla dunia haipo. Wakati visipokuwapo vilindi nalizaliwa. Wakati zisipokuwapo chemchemi zilizojaa maji. Kabla milima haijawekwa imara. 26. Alipokuwa hajaiumba dunia. Pale anaonekana kama anamtaja mtu mwingine. Ndipo maswali yanakuja. Mbona anasema alipokuwa hajaumba dunia wala makonde? Kama ni Mungu anasema maneno haya, alikuwepo kabla dunia haijaumbwa, alafu anaanza kusema kabla hajaumba. Mbona tena ni kama wanakuwa wawili? Hayo ni mashaka ya watu kwa kutokuyaamini maandiko, kwamba Mungu ni mmoja anayejibadilisha hapa na pale. Wanaweza kusema kama 10, anaweza kuongea watu kama 20, kama makutano, kama wawili, kama sasa watu wanadhani maana Biblia inasema yeye hana mwenzi. Sasa hayo maneno wanashindwa kujua lugha ya Biblia, hata yanawafanya watu wadhani kwamba Mungu yuko wako wawili, watatu, wanne. Ikiwa anasema alikuwepo kabla dunia haijaumbwa, alafu anasema alipokuwa naumba nilikuwepo, alafu nilizaliwa. Ni lazima ujifunze kanuni ya kusoma Biblia. Unapoona neno anza kutafuta kuzaliwa maana yake nini. Alikuwa na maana ya kuzaliwa kama tunavyozaliwa sisi? Kuzaliwa katika Biblia linamaanisha nini? Au lina maana kama sisi tunavyoelewa? Je, Biblia inaposema sisi tumezaliwa mara ya pili, tumezaliwaje? Tumezaliwaje? Na Biblia hii inatuambia mahali pengine kwamba tumeumbwa upya. Tumeumbwaje? Kuumbwa upya maana yake nini?
Ni kufa alafu aanze kufinyangwa tena upya? Kuzaliwa, Nikodemu ilimchanganya, nazaliwaje tena upya mara ya pili? Kuzaliwa ni mabadiliko. Mungu anazaliwa ni kule kubadilisha mpango yake, ndio kuzaliwa. Haina maana kuzaliwa kutoka kwa mama. Tuwe tunaielewa lugha inayotumika katika Biblia maeneo mengine. Hata wewe hapo ulipo, kabla hujaokoka ulikuwa hujazaliwa, lakini sasa umezaliwa. Ulizaliwaje? Ni mabadiliko, ndio maana yake. Mstari wa 30, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Yeye ndiye stadi wa kazi, fundi. Mstari wa 32, basi wanangu nisikilizeni sasa. Sasa anayesema wanangu nani? Ni Mungu huyo anayesema. Sasa utaniambia Mungu huyo huyo alikuwa anamsaidia mtu mwingine tena, alafu tena alizaliwa tena. Ni Mungu huyo huyo. Anazungumza mambo haya kwa utangulizi, akijua jambo linalokwenda kutendeka mbele. Ni Mungu anasema. Ni unabii kwa hekima, akimtumia mtumishi wa Mungu, akimtumia Sulemani kwa hekima. Alikuwa anawafunulia watu wenye hekima kuzungumza mambo yajayo. Ndio maana katika Mithali unakuta kuna unabii, katika Zaburi unakuta kuna unabii. Anatumia hekima kuzungumza kitu ambacho kitatokea. Yesu alipokuja katika dunia, ilikuwa ni kuzaliwa, ilikuwa ni kufanya mabadiliko. Ni Mungu huyo huyo aliyekuwepo kabla dunia haijaumbwa, aliyeumba kwa ustadi ulimwengu wote. Sasa anazaliwa, yani anafanya mabadiliko. Ndio maana tunasema Mungu amejifunua Agano la Kale kwa namna moja, Agano Jipya alikuwa anajifunua kwa ufunuo mwingine. Ni yule yule mmoja, hawako wawili, na anayesema neno hayo ni huyo huyo mmoja. Kwa hiyo nitaka nikupe picha hiyo, lakini pia una swali lingine ambalo linafanana, linakaribiana na hili, nadhani kutokana na mashaka ya kwamba je, Mungu wako wangapi? Mungu na mwana na baba. Katika ndugu yangu Elieza Mwanyika anaendelea kutoa andiko lingine ambalo ni la waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Hili pia tumelijibu mara kadhaa. Imelijibu mara kadhaa, lakini watu huwa hawakubali. Mstari wa 8 sura ya 5, waraka wa kwanza sura ya 5, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, mbinguni, wanaoshuhudia mbinguni, yuko Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, kuna Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi. Kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwanawe. Katika mijadala huko nyuma niliona kuna mmoja alitoa maelezo hata ya yale ya haya mabano ya mraba. Mabano ya mraba alitoa na yanasaidia pia kuleta maana. Yanasaidia kuleta maana kwa sababu katika kanuni za kusoma Biblia ukiona mahali popote pana mraba, pana mabano ya mraba, tunafuatilia tofauti na maandiko mengine. Lakini watu hawajui ina maana gani. Ni kwamba maneno haya wakati wa giza, Biblia au maandiko yalikuwa kwa kipindi kirefu, maandiko yalikuwa yamepotezwa, yalipotezwa, kinaitwa kipindi cha giza. Yalipotezwa, hayakupatikana. Wakati mbinu mbalimbali zinatumika kupoteza Biblia, yalipotezwa kwa muda mrefu, kwa miaka mingi. Lakini Mungu alipofungua njia tena kuanza kurudisha maandiko, yaligundulika katika maeneo mbalimbali. Wale wanaosoma somo la historia ya Biblia watakuwa wanajua haya. Ugunduzi ulianza kupatikana. Maandiko mengine yalipatikana huko, mengine yalipatikana huko, mengine yalipatikana kwenye mapango, mengine yalipatikana si kwenye miamba, mengine yalipatikana yamefukiwa, si kwa namna mbalimbali. Yalipatikana kwa sehemu mbalimbali. Historia inaonyesha yakawa yanakusanywa.
Katika maandiko haya yalipokusanywa na kukusanywa kupatikana katika maeneo mbalimbali, ndipo yalipatikana maandiko mengine yameongezwa vitu ambavyo maandiko mengine hayana. Wakawa wanalinganisha, mbona hii tumekuta imeandikwa hiki, lakini hii imeongeza kitu kingine ambacho huku hakipo, huku kipo. Yale maneno ambayo yalionekana yamezidi, yamezidi wakati maandiko vitabu vingine havina, vingine vimeongeza. Yale maneno yote yaliyoongezwa yaliwekewa mabano ya mraba, hayakufutwa, ile yaliwekewa mabano ya mraba. Ndio elimu. Ndio maana naona mmoja aliweza kutoa ushauri kwa kuyatumia haya mabano kwamba tuyaelewe pia yana maana gani. Lakini anaposema watatu washuhudiao mbinguni, anataja Baba na Neno. Baba ni Mungu mwenyewe, Neno tungesema ni Yesu, Roho Mtakatifu. Sasa tunaposema Baba na ndiye Yesu na ndiye Roho, lakini hawa wako, anazungumza neno, anasema hawa ni umoja. Nataka nikufundishe pia lugha ya Biblia. Biblia, ukisoma Biblia nzima haisemi kwamba Baba, Mwana na Roho wana umoja. Haisemi. Inasema ni umoja. Lakini ule mstari wa 9 unasema kuna Roho na maji na damu. Hawa wanapatana kwa habari moja. Hawa hawana umoja ila wanapatana kwa habari moja. Kupatana ni kwamba kwa Roho Mtakatifu tunatakaswa, kwa maji tunatakaswa, kwa damu tunatakaswa. Wanafanya kazi ya kutakasa. Lakini hawa watatu ambao ni umoja, hawana umoja ila ni umoja. Matumizi ya neno umoja katika Biblia kwa Mungu yanamaanisha kwamba hawa ni mtu mmoja. Wanadamu tuna umoja kwa sababu tunakuwa tofauti tofauti, lakini Mungu hana umoja, yeye ni umoja. Maana yake hana mgawanyiko. Ni kuongeze andiko lingine katika Yohana sura ya 10. Yohana sura ya 10. Yohana sura ya 10 mstari ule wa 30 anasema hivi, mimi na Baba tu umoja. Mimi na Baba tu umoja. Hasemi tuna umoja, hapana. Iko tofauti ya kuwa na umoja na umoja. Mimi na Baba tu umoja. Maana yake nini? Mimi na Baba ndiye yule yule. Katika sura ya 17 nikuonyeshe mstari mwingine, sura ya 17 mstari wa 22 anasema, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja. Sisi tunakuwa na umoja, tumepewa tuwe na umoja, wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Mungu hana umoja ila ni umoja. Sisi tuna umoja. Hii ndio lugha ya Biblia. Anaposema ni umoja, maana yake ni mmoja. Nikurudishe nyuma kidogo. Swali hili kwa sababu nimelifundisha lakini lina utata, watu wamejaza vitu kichwani hawezi kukubali. Unajua kwa nini maswali yanakuwa mengi? Ni kwa sababu hatujui asili, hatujui unabii ulikotokea. Nikukumbushe tu, katika unabii wa Yesu, kuja kwa Yesu duniani, katika Isaya sura ya 9 mstari wa 6, Biblia inasema tumepata mtoto mwanaume. Yaani atazaliwa mtoto mwanaume ambaye ni baba wa milele, ambaye ni Mungu. Mabadiliko ndiyo yanayoitwa kuzaliwa. Anajibadilisha sasa kwa mfumo mwingine. Lugha ya Biblia inasema atazaliwa. Ni Mungu huyo, ni baba wa milele huyo. Je, kuna baba wa milele wangapi? Ukisoma sura ya 42 ya Isaya inatueleza wazi kwamba Mungu huyo hatajisema, hatajitambulisha. Watu hawatamtambua, hatasema yeye ni nani. Atakuja kama dhaifu, lakini kumbe ni Mungu. Watu wangeelewa unabii huu kwamba ni Mungu atakayekuja Agano Jipya, ila hatajisema.
Ila hatajitambulisha. Basi watu wangeelewa. Sasa hatuunganishi, hatusomi, hatuelewi unabii. Yesu alipokuja duniani alitumia lugha ya mafumbo, ya kujificha, lugha ya vificho, ili watu wasimjue, kama unabii ulivyosema. Badala ya kusema mimi ni Mungu, anasema mimi mwana wa Mungu. Badala ya kusema nimekuja, anasema nimetumwa na Baba. Ni lugha ya kificho. Lakini ukiendelea kusoma hata hayo hayo maneno aliyoyasema, yana huwezi unaona yana lugha ambayo yanajificha kidogo, kwamba hapa mbona panakwaje? Kwa sababu ni lugha ya kificho. Ni kuonyesha maandiko machache. Ni kuonyesha tena maandiko machache. Hebu angalia Mathayo sura ya 11. Mathayo sura ya 11, nataka kuelezea hii kitu. Lugha za Biblia watu hatuzielewi lugha za Biblia. Lugha za Biblia ni za kificho. Kama huwezi kuelewa, tunasema ni misamiati, ni lugha za mikingamo. Kwa nini lugha ya Biblia za mikingano? Kwa sababu Mungu hajiweki, unabii unasema hatajiweka wazi. Kwa hiyo lugha zote katika Agano Jipya ilikuwa ni lugha ya kificho. Sura ya 11 ya Mathayo mstari wa 27 anasema hivi: akanena, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. Sawa. Wala hakuna amjuaye mwana ila ni Baba tu ndiye anayemjua mwana. Wala hakuna amjuaye Baba ila ni mwana tu. Yesu ana wanafunzi wake, anawaeleza haya, lakini anasema hakuna anayemjua mwana. Maana yake nini? Hata sisi tulio na wewe hatukujui. Walijua kama ni mwana, hawakujua kama ni Baba. Anawaambia lugha ya mikingamo, ya mafumbo. Hakuna amjuaye mwana ila ni Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila ni mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Kumjua Yesu kunahitaji kufunuliwa. Wengi wanajua ni mtoto wa Mungu nani, anasema hakuna anayemjua. Wewe unafikirije kama ungekaa naye pamoja kwa miaka yote alafu anakuambia hakuna anayenijua? Nikuonyeshe andiko lingine. Ukienda katika Yohana sura ya kwanza, watu tunasoma hatuangalii vizuri kutumia maneno yaliyotumika. Mstari wa kwanza unasema hapo mwanzo kulikuwa neno. Mwanzo ni lini? Mwanzo ni lini? Maana yake kabla ya kitu chochote hakijakuweko, ndio mwanzo. Kulikuwa na neno. Neno ni nani? Neno ndio Mungu. Maana yake ndiye mwanzilishi, ndiye wa kwanza. Hapo mwanzo kabisa ni neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu. Unasema hey, unaona walikuwa wawili. Alafu anageuka. Neno alikuwa ni Mungu. Mwanzo kabisa kulikuwa na neno. Alikuwa kwa Mungu. Na huyo neno alikuwa ndiye Mungu mwenyewe. Ndiye mwanzo mwenyewe. Nikikuuliza neno ni nani, unasema ni Yesu. Nikisema neno ni Yesu ni Mungu, hapana. Hatuielewi lugha ya Biblia. Nikuonyeshe mkingamo mwingine. Mstari wa pili unasema huyo mwanzo. Yesu anaitwa mwanzo. Yesu anaitwa mwanzo. Je, kama Yesu ndiyo mwanzo, Baba anakuwa wapi? Ni kwa sababu lugha ya Biblia ni ya mikingamo, ni ya vificho. Wanaofunuliwa kwa kulinganisha maandiko wanaweza kuelewa. Leo kuna lugha ya mitandaoni, kuna lugha ya mitaani. Wanasema ukiwa na D2 utaelewa. Kama huna D2 huwezi kuelewa. Kama Roho wa Mungu hutaki kutulia akufunulie, huwezi kuelewa lugha hizi, maana ni mafumbo. Tunafumbua kwa kutumia kanuni za kibiblia. Yeye ni mwanzo. Sasa kama yeye ni mwanzo, anakuwa nani mwingine aliyemtangulia? Angalia lugha nyingine ya kificho, mstari wa 3. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Maana yake nini lugha hii? Bado ni ya kificho. Ingekuwa ni lugha iliyonyoka ingesema yeye ndiye aliyeumba vitu vyote. Ndio lugha iliyonyoka.
Lakini yeye hasemi hivyo, anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Maana yake nini? Yeye ndiye aliyeumba vitu vyote. Twende mstari wa 10, sura hiyo hiyo. Anasema alikuwako ulimwenguni. Ni nani huyo? Yesu. Hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako. Je, hiyo lugha imenyoka? Kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Kwa nini haukumtambua? Ndivyo ilivyotabiriwa, hawatamtambua. Kwa yeye ulimwengu ulipata kwako. Lugha iliyonyoka ingesemaje? Yeye ndiye aliyeumba ulimwengu. Tujifunze lugha ya Biblia. Hakuna miungu zaidi ya mmoja. Katika sura ya 8 ya Yohana, ni kuonyesha andiko lingine na kutajia tu vitu vichache. Mstari wa 19, wanafunzi bado walikuwa hawamuelewi. Akawaambia, basi wakamwambia, yuko wapi baba yako? Kweli siku zote alikuwa anawaambia nimetoka kwa baba, baba ameniambia hivi, baba. Hayo maneno watumishi wengi na Wakristo wengi wanaijua. Anasema baba alimtuma, baba alimwambia. Si hapo naona anasema nimetoka kwa baba. Unaona hapa anasema nimepewa na baba. Hawajui kwamba ni lugha ya kificho, hawajui. Wanasoma upande mmoja wa shilingi, upande wa pili hawasomi. Shilingi na pande mbili, soma zote. Uone huku kuna nini, huku kuna nini. Wakati anasema baba yangu amenituma, baba yangu ameniambia, baba yangu yuko hivi, mstari wa 19 wanamuuliza, wakamwambia yuko wapi baba yako? Yesu akajibu, mimi hamnijui wala baba yangu hamjui. Kwa maana mngalinijua mimi, mngalimjua na baba yangu. Yaani hamuelewi, hamwezi kumjua baba bila mimi. Mimi ndiye baba. Kama hamnamtaka baba, hata mimi maana yake hamnijui. Amekuja kwa ufunuo mwingine. Pamoja na kusema alisema nimetoka kwa baba, baba amenipeleka. Ni lugha ya kificho. Ulimwengu usimtambue. Watu hawakubali. Sura ya 14 ya Yohana. Narudia mle mle ambapo nimepita, lakini mengine nayaacha. Mstari wa 7 anasema, kwanza mstari wa 6 anasema mimi ni njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hasemi kwa njia yangu, anasema kwa njia ya mimi. Kama wewe unaweza ukatumia Kiswahili hicho kikaeleweka, tutashangaa. Hiki ni Kiswahili cha Biblia tu. Hasemi kwa njia yangu, anasema kwa njia ya mimi. Mstari wa 7, kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Sasa sura ya 14 anaaga, anaenda kuondoka, anaenda kwenda msalabani, anaanza kufichua kidogo kidogo ili waanze kumjua, maana anaenda kuondoka. Anasema tangu sasa mnamjua. Ametangulia kusema mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Sasa naenda kuondoka, bado hamjui. Anasema tangu sasa mnamjua. Wanamjuaje? Tena mmemuona. Wamemuonaje? Kwa sababu amekaa pamoja nao. Wanafunzi walielewa. Filipo akagoma. Ukisoma pale wanaendelea kuzozana na Filipo, maana yeye hataki kuamini kama wengine walivyoamini. Na ndivyo ilivyo hata leo. Watu wengi ukifundisha wanaelewa, wengine hawaelewi, wanatafuta sababu. Mstari wa 10 anasema husadiki ya kuwa kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Kama Yesu yuko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yake. Kuna vitu vingi katika sura ile ya 8 niliyoipita. Nikurudie jambo lingine. Walipomuuliza katika sura ya mstari wa 19, baba yako yuko hapa? Akasema mimi hamnijui wala baba yangu hamjui. Katika maendelezo ya maneno haya alirudia tena katika mstari wa 24. Hebu sikiliza mstari wa 24. Kwa hiyo naliwaambia Naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Yesu anaposema msipoamini kwamba mimi ndiye maana yake nini? Msipoamini kwamba mimi ndiyo Baba, mtakufa katika dhambi zenu, hamtanijua msipokubali kwamba mimi ndiye. Hii ni lugha ya Mungu ambayo hata katika Agano la Kale Mungu alikuwa anaitambulisha kwa wana wa Israeli, akasema mimi ndiye. Mimi ndiye. Sasa na sisi hatuamini kwamba yeye ndiye, tutakufa katika dhambi. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, Petro anasema hakuna jina jingine chini ya mbingu tuliyopewa wanadamu. Halipo jina jingine, ni jina la Yesu. Kama ni jina la Yesu, jina la Baba liko wapi? Jina la Yesu la Baba liko wapi? Ni mabadiliko. Tumepita ufunuo wa kwanza, tumeingia katika ufunuo mwingine. Mungu anaitwa Yesu. Roho ni Yesu. Anaposema mkawabatize watu kwa jina la Baba, Mwana na hasemi kwa majina ya Baba na ya Mwana, kwa jina moja tu, jina la Baba. Haya, Baba jina lake ni nani? Ni Yesu. Na kwa jina la Mwana, Mwana jina lake ni nani? Ni Yesu. Na kwa Roho, Roho jina lake ni nani? Ni Yesu. Kwa jina moja linalowahusu hao watatu ni jina gani? Na mitume walitambua, walielewa, walifunuliwa. Ndio maana utaona kwamba kitabu chote cha Matendo wanabatiza kwa jina la Yesu, maana ndio jina pekee lililobaki. Lakini kwa kuwa mapokeo tuliyoyapokea kutoka kwa wazazi wetu hatuwezi kuyaondoa. Mapokeo yana nguvu kuliko neno. Tunaenda kwa mapokeo kuliko neno. Tuliambiwa hivyo, tutabaki hivyo. Unajua, tumerithishwa imani. Hatusomi kwenye Biblia, tumerithishwa. Na urithi una nguvu. Ndio maana unaweza kukuta familia moja kuna watoto watatu au wanne, mmoja ana eka 6 za shamba, mwingine ana eka 5, mwingine ana eka 7, mwingine ana eka 10, wote wana eka zao. Baba yao anapokufa, baba anakufa alikuwa na eka 1. Wote wataacha eka zao, wanakuja kugombania eka 1. Ndio shida ya urithi, kitu ambacho ukitafuti mwenyewe. Watu hawatafuti maandiko, wamerithi imani bila kusoma maandiko. Ndio Ukristo tunaokwenda nao. Katika Yohana 17, Yesu anasema hivi, mstari ule wa 6, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Ni jina gani Yesu alikuja kulidhihirisha duniani? Ni jina la Yesu. Na anasema ni jina lako Baba. Baba ndiye Yesu, Yesu ndiye Yesu, Mwana ndiye Yesu. Jina lako nimewadhihirishia watu ulionipa. Haya, anaendelea, walikuwa wako ukanipa mimi. Walikuwa watu wa Baba, sasa ni wana wa watu wa Mwana. Haya, Baba amebaki na nini? Ameondoka, ameporwa? Hapana, ni mabadiliko yamefanyika. Alijulikana Baba, sasa anajulikana Mwana. Ni yule yule mmoja. Na jina limebaki sasa ni la Yesu. Agano la Kale walijua Mungu Baba na Yehova. Sasa ni jina lingine, ufunuo mwingine ni Yesu Kristo. Watu wanabisha, maana walishapokea hiyo, hawawezi kubadilika. Kuna siri kubwa. Petro anasema hakuna jina jingine. Yesu anasema katika Mathayo, anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Manake sasa mniangalie mimi, sio kama mlivyoelewa Agano la Kale. Mimi ndiye mwenyewe nina mamlaka yote. Wanasema mbona hapa amesema alipewa? Si yuko aliyempa? Mbona anasema? Wanajaribu kutafutisha tu neno, hawaijui lugha ya Biblia. Katika Efeso, ninajaribu kutoa maelezo mengi kwa sababu tumelirudia mara nyingi sana jambo hili na watu hawakubali mabadiliko.
Ndio maana ninajibu kwa kirefu. Efeso 1 mstari wa 20 anasema hivi. Efeso 1, aliyotenda katika Yesu Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao. Yesu yuko juu ya usultani wote, juu ya majina yote yanayotajwa duniani na mbinguni. Yeye ndiyo peke yake. Sasa huyo baba tunayeng'ang'ana yuko wapi? Mfumo ulibadilika, alijulikana hivyo, sasa amejulikana kwa njia hii. Hayuko mwingine mbinguni na duniani, ni yeye. Mungu hawezi kuwa wawili. Mungu ni mmoja tu, anayejifunua kwa njia hii na kwa njia ile, ni mmoja tu. Kusema tuna Mungu watatu ni mapokeo. Kusema nafsi tatu, kwa mfano Biblia, watu wameshika sana nafsi tatu. Mwambie mtu nitafutie andiko la nafsi tatu, nitakupa milioni 1 kama atakupatia. Lakini wameshika kichwani kweli kweli. Unatoa maandiko yanayothibitisha 20, anasimamia mtu kwenye kaandiko kamoja, anapinga mpaka mwisho. Ndivyo uungu, siri ya Mungu ndivyo ilivyo. Anasema ameketi mkono wa kuume. Mkono wa kuume manake nini? Manake yeye ndiye. Ukiwakuta watu kwenye protocol wamekaa, aliyeketi kuume huyo ndiye mkubwa wa wenzake wote. Sasa Yesu yuko kuume. Kama kweli baba yupo, manake baba yuko kushoto. Ni lugha za Biblia uzielewe. Kuketi kuume manake nini? Manake yeye ndiye mwenyewe, ndiye Mungu. Ndio maana lugha za vificho anasema nimeketi kuume. Una maana amemweka baba yake kushoto. Nimalizie labda andiko lingine la mwisho kwa sababu nimetumia muda mrefu. Hata ukisoma Efeso 3 mstari wa 14 anasema katika kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni, ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa kwa jina hili. Watu bado wanabisha. Kwa kuwa mapokeo yalituambia kwamba Mungu ana mwana Roho. Kwa hiyo kusoma wenyewe na kutafuta wenyewe hatuwezi, tuliambiwa, mapokeo yametutawala. Kolosai 1 liwe andiko la mwisho, mstari wa 16. Kwa kuwa katika yeye, nani huyo? Yesu, vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vyote viliumbwa kwa yeye, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Sasa Baba yuko wapi? Baba yuko wapi? Yote haya tunasoma yanafunika akili zetu kwa sababu tulishaambiwa, tulisharithishwa. Biblia iko wazi. Yesu ndiye mwanzo. Mstari wa 17, naye amekuwapo kabla ya vitu vyote. Tunaungana na kule tulikosoma Mithali, alikuweko mwanzo kabla ya vitu vyote havijaumbwa, yeye alikuweko. Alafu tena baadaye anasema nikazaliwa. Huoni lugha ya Biblia ilivyo ngumu usipofuata utaratibu wa kuisoma. Kwamba kuzaliwa maana yake nini? Alikuweko kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa, naye ni mwanzo. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Yeye ndiye mtangulizi wa kila kitu, hakuna kitu kilichomtangulia yeye. Ndio Yesu tunayemwabudu, ndiye Mungu.
Wengine wanafikiri nimemkataa Mungu. Sijamkataa Mungu. Ni Mungu huyo huyo. Alijulikana hivi, akajulikana hivi, sasa anajulikana hivi. Wanaokataa ni mapokeo kwamba Mungu yuko, Mungu yuko na mwana, yuko na nini. Wanababaika, mara mseme mwana, mara waone kama amekosea, amseme baba, mara waone kama amekosea, amseme roho. Ni mapokeo yanatutesa. Nakumbuka neno lingine liwe la mwisho, nilisema la mwisho, nakumbuka andiko lingine linanijia sasa hivi, liwe la mwisho. Hebu nisikilize kwa uvumilivu kidogo. Ukisoma Korintho ya kwanza sura ya 15 mstari wa 20, anazungumza juu ya Kristo alivyo, jinsi alivyotiishiwa vitu vyote vimewekwa juu ya chini yake, ya miguu yake. Ni kama baba anamwekea vitu vyote mwana. Ndivyo inavyoeleza kuanzia mstari wa 20 mpaka 28. Lakini nataka nikuonyeshe mstari mmoja unasema, maana ni baba. Mstari 25 unasema, maana sharti amiliki yeye hata aweke maadui wake wote chini ya miguu yake. 26, adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. 27, kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake. Lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kwamba yeye aliyemtiishia, naomba ufuatilie vizuri, aliyemtiishia, maana yake huyu aliyejulikana kama ndiyo baba anamtiishia mwanawe. Aliyemtiishia vitu vyote hayumo. Unaona lugha hii Biblia inavyosema? Yule aliyekuwa anamtishia, yule aliyeambiwa ni baba, yule aliyesema nimepewa mamlaka kutoka kwa baba, sasa hayumo. Unaielewa Biblia? 28, basi vitu vyote vikisha kutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtishia vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika wote, ili abaki mmoja tu. Mungu akubariki kwa kusikiliza jambo hili. Sura ya 12 ya Wakorintho mstari wa 4, basi pana tofauti ya karama, Roho ni mmoja yule yule. Tena pana tofauti ya huduma, Bwana ni yule yule. Tena pana tofauti ya kutenda, Mungu ni yule yule. Watu wanafikiri wamegawana, eti karama ni Roho, alafu huduma ni Bwana, alafu kutenda kazi ni Mungu. Watu ndivyo wanavyogawa. Karama ni Roho yule yule, huduma ni Bwana yule yule, kutenda kazi ni Mungu yule yule. Hao wote ni mmoja huyo huyo. Ukienda ukamalizia mwishoni utaona kwamba aliyevishika vitu vyote ni mmoja. Ni mmoja huyo huyo, wala sio wawili wala sio watatu. Nimetumia muda mrefu sana kujibu swali hili. Nimetumia muda mrefu sana kujibu swali hili kwa sababu limetusumbua. Tumejibu mara nyingi, watu hawakubali. Kama umekubali kwenda na neno la Mungu, nenda na neno la Mungu. Kama umekubali unataka kubisha, endelea na msimamo wako. Nafikiri tutakuwa tumefikia sasa mwisho. Poli Dot kutoka Kenya ameuliza habari ya meza ya Bwana. Je, watoto wanaruhusiwa? Hapana. Kwa sababu Yesu alisema wacheni watoto wadogo, ufalme wa Mungu ni wao. Watoto wana haki yao. Haya mambo yanawahusu watu walioamini, waliokuwa, waliokomaa, wanaojua kushirikiana na Mungu, wameamua. Ushirika ni maamuzi, ni kiapo, ni tunasema sacrament. Ni kiapo cha rohoni cha mtu na uamuzi wake. Anauliza tena, ni chakula gani kilicho halali? Wengine wanatumia biskuti, wengine mikate, wengine. Biblia imetuambia neno moja tu, mkate. Alitoa mkate. Hasa wengine wametengeneza mikate ya kisasa na nini. Biblia haijatoa mwelekeo.
Kwanza ukisoma, nilipata kusoma Biblia moja ya Kiswahili cha zamani kabla ya Biblia hii tulionayo, zilikuwepo Biblia za zamani, niliwahi kusoma nikiwa kijana. Biblia hizo nazitafuta hazipatikani, zina wachache. Badala ya kusema alitoa mkate, zinasema ile Biblia ya kwanza zinasema alitoa ugali. Kwa hiyo huwezi kuweka sheria kwamba wewe umetumia mkate wa aina hii umekosea, wewe umetumia hii umekosea. Ni kile kinachopatikana. Maana ni ishara, ni dalili, ni ishara, sio kitu halisi, sio mwili halisi wa Yesu, bali kinaonyesha ni kitu kinachowakilisha. Biblia imetuambia mkate, tunatumia mkate. Swali lingine anasema ni sahihi kushiriki na familia nyumbani? Mimi na nyumba yangu na familia nikashiriki nyumbani chakula cha Bwana? Hapana. Maana ushirika, tunaposhirikiana tunaonyesha mambo mawili: kushirikiana na Yesu, kushirikiana sisi kwa sisi kama mwili wa Kristo. Hasa mwili hauwezi kubaki kwenye familia. Tunakwenda kanisani kushiriki, tunafanya mambo mawili: kushirikiana sisi kwa sisi, kushirikiana pamoja na Yesu Kristo akiwa katikati yetu, na kujihoji. Mwisho amesema meza ya Bwana ina maana gani kwetu? Nimeeleza, inatupa ushirika. Meza ya Bwana inatupa kutafakari kifo chake. Katika kifo chake tunatafakari mauti yake na kujitakasa. Na ndio maana anasema mjihoji, tusiingie tu kiholela holela, hapana. Tujitakase, maana tunakumbuka mauti yake ya thamani. Yupo Amos kutoka Dar es Salaam anasema nini maana ya nadhiri? Nini maana ya nadhiri? Nadhiri ni ahadi ambayo mtu mwenyewe unaahidi, unasema Mungu, kama utanitendea jambo hili, kama vile Yakobo alivyoahidi. Alisema Mungu, ukinisafirisha nikaenda kwa ndugu yangu huko kwa Labani, nikafanikiwa, nikarudi salama, nitakujengea nyumba. Pale anaweka ni nadhiri. Bwana, ukinisaidia jambo hili na hili na hili, nitakufanyia hiki. Hiyo inaitwa nadhiri. Katika kitabu cha Mhubiri anasema angalia usiwe mpumbavu, usiweke nadhiri mbele za Bwana ukashindwa kuiondoa, ukashindwa kutimiza. Afadhali usiweke kama unajua huwezi kutimiza, maana utakuwa mpumbavu. Mhubiri anatuambia hivyo. Ninakimbizana muda kwa sababu umekwenda mbali, umekwenda. Yupo anaitwa Jeni kutoka Kenya pia. Jeni kutoka Kenya ameuliza juu ya Christmas. Je, ni sawa kusherekea? Christmas haijaagizwa katika Biblia, lakini tunasema ni mapokeo. Sasa yako mapokeo mazuri, yako mapokeo mabaya. Waasisi wetu hao tunaosema walikosea katika mambo mengine, waliona kwamba kusherekea Christmas ni mapokeo mazuri, waliendelea na sisi tumeona ni mapokeo mazuri. Kwa sababu gani? Christmas katika enzi hizo kilipoanzishwa Christmas, wakuu wote maarufu, watu wote katika historia, wote waliojulikana, wote waliokuwa na majina makubwa, kila mmoja alikuwa na siku yake ya kuadhimishwa. Wanadamu hao. Alipoongoka kuingia katika neno la Mungu, Mfalme Konstantino wa Roma alipoongoka kuwa Mkristo, ndiye, na huku ni mtawala, ndiye aliyeanzisha jambo hili kwamba ikiwa wanadamu wote wenye majina makubwa katika historia, kila mmoja tuna siku yake ya kuadhimisha na kusherekea na kutoa zawadi, kwa nini Yesu aliye mkuu kuliko wote tusiwe na siku yake? Akaagiza kuwa na siku ya kusherekea au kusherekea juu ya Yesu Kristo, na watu wakaanza kusherekea na kutoa zawadi. Hata katika historia ya kanisa watu waliona ni jambo jema, ingawa haijaandikwa, waliona kuna mapokeo yaliyo mema. Kwani kumwadhimisha Yesu, kusherekea, kuna dhambi gani? Katika Filipi 4 anasema jambo lolote mkiona linafaa, jambo lolote linalopendeza, jambo lolote mnaoona lina staha, lolote lenye utukufu na heshima, lifanyeni. Lakini kama linadhalilisha, halina utukufu, halina heshima, halipendezi, tunaliacha, maana halijaandikwa. Watu wanaangalia sana andiko, limeandikwa wapi? Watu wengine wanasali Jumatano. Kwani Biblia imesema muwe mnasali Jumatano?
Si mmeamua na mmeona inapendeza. Wengine wanasali Ijumaa. Aliyesema msali Ijumaa ni nani? Ni Biblia? Hapana. Tumeamua na Bwana anasimama hapo kwa kuwa tumekubaliana. Kwa hiyo kusherekea inategemeana, wengine wamekataa, lakini hakuna ubaya. Ndugu Jeni kutoka Kenya ameuliza swali lingine, ni lazima mwanamke afunge kitambaa anapoomba? Nasema hapana, hapana. Kwanza watu wanaolazimisha watu wafunge vitambaa hawatumii andiko lolote, hakuna andiko lolote linalozungumza wanatumia andiko ambalo linasema kufunika kichwa. Hasa kufunika kichwa na kufunga kitambaa ni vitu viwili tofauti. Kufunika kichwa ni kufunika kama Waislamu, kama Waarabu, kutokuonekana. Na ndivyo ilivyokuwa kwenye desturi za Wakorintho, maana walikuwa ni Waarabu, walilazimishwa wasiingie nyumbani mwa Mungu bila kufunika kichwa, yanabaki macho. Leo watu wanatumia andiko lile la Korintho lililotumika katika mazingira ya Waarabu, wanalileta katika makanisa mengine kwamba lazima ufunike kichwa, alafu wanafunga kitambaa. Kufunga kitambaa sio kufunika kichwa. Kama umeamua kufunika kichwa, vaa kama Waarabu, kama Waislamu. Lakini ukifunga kitambaa, umefunga kilemba, kile ni mapambo, umejipamba. Hujafunika kichwa, umejipamba. Maandiko yote katika Agano la Kale yaliwaruhusu watu wajipambe kwa vilemba na vitambaa. Kwa hiyo sio lazima. Kwa leo sio lazima. Lakini ukifunga kitambaa umejipamba, ila hujafunika kichwa. Hujafunika kichwa. Ni tofauti ya maandiko. Ndugu Leonard kutoka Australia. Leonard kutoka Australia ameuliza habari ya kurudi kwa Yesu. Kurudi kwa Yesu. Somo hilo limechelewa kulitoa. Na mama mwingine anaitwa Debora kutoka Kigoma, naye ameuliza habari ya kurudi kwa Yesu. Sasa nimeona ni somo refu, nitaliandalia somo. Jumapili tutakuwa na somo hilo. Jumapili tutakuwa na somo hilo. Siwezi kujibu kwenye maswali kwa sababu najua lina maelezo mengi zaidi. Naomba mnaonisikiliza mliouliza swali hilo msubiri. Mungu akubariki. Nimekwenda na muda mrefu, sasa nikomboe wakati niishie hapo. Nitaje jina langu, naitwa Dr. Zephania Mwalusambo. Nikupe na namba, tuna namba mbili. Namba yangu naitaja mara kadhaa ni 0754 04 15 99. Lakini tuna namba ya ofisi. Namba yangu ya ofisi ni 0769 0769 00 73 28, 0769 00 73 28, ambayo tunakukaribisha kwa mawasiliano, hata kwa kutoa mchango wako, na Mungu akubariki. Basi tuishie hapa, nikutakie siku njema, nikutakie usiku mwema na siku zote zijazo, katika jina la Bwana Yesu. Amen.